Na hapa mbele za Mungu nilitunza usichana wangu kwa ajili ya Ally Kamwe. Ally Kamwe mimi nilikuwa nampenda, sio nilikuwa nampenda, nampenda sana, nampenda. Mbaya zaidi, labda huyo mwanamke labda kanizidi tu elimu, lakini hajanizidi kitu chochote kile. Yaani hajanizidi, kama ni uzuri ni nini, hajanizidi kitu chochote.
Kweli?
Kweli. Nina imani jinsi nilivyomuona.
Shape yake ile. Kwa hiyo Ally Kamwe ina maana mwanamke aliyemoa ni heri angekuwa wewe kwa uzuri na wewe.
Mimi ni mzuri, mimi najikubali. Mimi ni mzuri. Lakini sitaendelea kukata tamaa.
Unasema?
Sitaendelea kukata tamaa kama ikiwezekana.
Kwa Ally Kamwe
Ili nisife, maana nitakufa. Yaani nisikimkosa Ally Kamwe nitakufa. Ili nisife, labda niwe mke wa pili nitakubali. Ndiyo, labda niwe mke wa pili nitakubali.
Kwa hiyo wewe upo tayari kuolewa kama mke wa pili?
Niko tayari kuolewa ni mke wa pili.
Ally Kamwe, bila shaka umesikia kile ambacho amezungumza Pamela. Ni kweli Pamela anakupenda kweli kweli na anatamani umfanye kuwa kama mke wa pili ili moyo wake ukae sawa na asiione dunia kuwa chungu. Kwa utazamo wako, unadhani yule mwanamke amekuingilia wewe katika penzi lako au wewe ndio umemwingilia?
Yeye ndo kaniingilia, maana mimi ndo wa kwanza na mimi ndo wa kwanza kutangazwa kabla yake.
Kuna post yake.
Mimi ndo wa kwanza kutangazwa na Ally Kamwe, mimi ndo wa kwanza. Kwa hiyo ndo kaniingilia mapenzi yangu.
Yule mwanamke kabeba dhambi sasa.
Kubwa sana.
Unadhani Ally Kamwe kwa nini yeye aliamua kuonesha kwamba anakupenda afu mwisho wa siku anakuacha solemba hivi? Unadhani kwa nini ameamua tu kuchezea au imekuwaje?
Kwanza ni dharau kubwa sana. Mara ya kwanza alivyosema vile alafu akanipotezea mimi nikajua kutokana na nani hii na kazi. Maana kuna clip, kuna nani, kuna interview alikuwa anahojiwa akasema mahusiano yake sasa hivi kawekeza kwenye kazi, yani hana mahusiano mengine zaidi ya kazi. Nilivyoangalia ile pale nikajua kweli kama yuko busy, ngoja nizidi kumpa muda. Kwa hiyo ili nao likaja likaingiliana pale, nikaona kama hii ni dharau kubwa sana.
Kilichokuaminisha hasa mpaka ukaamini kwamba Ally Kamwe anaweza kukuoa ni nini?
Yaani tu pale alivyokuwa anasema sasa hivi Pamela haitwi tena Pamela, anaitwa Pamela Ally Kamwe, akawa ananiposti, akakubali kabisa kutoka safari ya kutoka Dar mpaka Morogoro. Sasa mpaka mtu anaposti vile.
Sasa wewe mpaka sasa hivi umri wako ushakuwa kama mkubwa hivi, kweli umetunza usichana mpaka sasa hivi, haijakuwa ngumu labda pengine kupata vishawishi vya aina yoyote?
Nilivumilia. Nilivumilia. Nilivumilia sana.
Unadhani kama ukikutana na Ally Kamwe tena sasa hivi itakuwa ni story aina gani tena utakayozungumza naye?
Unajua sasa hivi Ally Kamwe ni mume wa mtu. Yaani hata ukikutana naye hivi unakosa confidence ya kuongea kitu chochote. Tuseme kama niki
Pole sana.
Asante.
Hii huenda akakuonea huruma akakuoa kama mke wa pili. Uko tayari?
Ndo ombi langu hilo hapo. Ndo ombi langu mpaka nimekuita wewe hapo uje hapa. Naomba Ally Kamwe niwe mke wa pili. Naomba Ally Kamwe jamani niwe mke wa pili. Nateseka mimi, ndugu zangu wamenitenga. Nimetengwa mimi. Kuna watu baadhi sasa hivi hawataki kuniongelesha kwa sababu ya Ally Kamwe. Nimekubali kudharaulika, kutukanwa, kupokea matusi mazito mazito. Yaani natupokea matusi mazito mpaka yamenizidi umri.
Pole sana. Na labda pengine kama sipokuoa nini ambacho utafanya sasa?
Bora nikafa.
Utafanyaje?
Bora nikafa.
Maana hauwezi kufanya maamuzi mengine aina yote kwamba tofauti.
Siwezi. Hivi wakubwa nimemsubiria, hebu piga mahesabu, nimemsubiria siku ngapi? Mpaka sasa hivi mpite miezi mingapi au miaka mingapi, mimi namsubiria tu mwanaume mmoja huyo huyo, alafu mbaya zaidi anakuja kuniolea mwanamke mwenzangu. Inauma, inauma.
Kipi ambacho wewe ulikipenda kwa Ally Kamwe mpaka unashindwa kwenda kwa mtu mwingine?
Sijapenda kitu cha chochote kile ambacho kinachonania kwake, ila tu nimependa muonekano. Ally Kamwe ana muonekano mzuri, pia Ally Kamwe ni mwanaume mpambanaji sana.
Kwa Ally Kamwe ni mzuri wa sura au kwa muonekano tu?
Muonekano na pia tabia, japokuwa sijakaa naye lakini ninavyomwangalia. Alafu kila mtu ana kile kipendaro chake. Kwa hiyo mimi kipendaro changu nikaamua kukiwekeza kwa Ally Kamwe. Yeah.
Kwa hiyo ya Ally Kamwe asipokuoa wewe unafanya maamuzi ya kujiua, ama labda hautaolewa kabisa na mwanamume mwingine yote.
Sitaki kuolewa na mwanamume mwingine yoyote, namtaka Ally Kamwe. Namtaka Ally Kamwe, namtaka Ally Kamwe mimi, namtaka Ally Kamwe.
Nadhani itawezekana kweli Ally Kamwe kukuoa wewe kama mke wa pili?
Nataka niolewe mke wa pili, nataka niolewe mke wa pili. Ndugu zangu nataka wasikie.
Okay, labda pengine unamwambia nini mke wake labda ambaye amemuoa sasa?
Kaingilia mapenzi yangu mimi na Ally Kamwe. Kaingilia, maana mimi ndo wa kwanza kutambulishwa kwenye mitandao, mimi ndo wa kwanza. Kaingilia mapenzi yangu, dada, umeingilia mapenzi yangu na Ally Kamwe.
Ukimwangalia yule dada na wewe unahisi umemzidi uzuri?
Nimemzidi vitu vikubwa sana, japokuwa Ally Kamwe hajataka onane na mimi, lakini angekubali kuonana na mimi ndo angeona kama mimi na huyo mke wake alomuoa nimemzidi vitu gani.
Asingechomoka. Lakini muone yule pale inaonekana kama vile ni mweupe sana, afu ana shape fulani.
Mweupe labda akajiongezea. Mimi hapa nilipo situmii nani yote ile zaidi ya mafuta ya nazi. Kwa hiyo mimi sio mwanamke mwenye gharama yote ile. Asije akasema kwamba namng'ang'ania kwa sababu nahitaji magari yake, mapesa yake. Mimi sio mwanamke, mimi ni mwanamke ambaye wa bei nafuu. Sina gharama yoyote ile kwenye mwili wangu.
Sasa kama labda pengine ukuta Ally Kamwe anataka mtu mwenye hela zake ambaye anajiweza, pengine kama ingekwambia mimi nataka mwenye hela, wewe ungeweza kusema, ungekubali kweli?
Ndio maana nasemaje, hata huyo dada labda akamuoa labda ana hela akanizidi elimu, lakini hajanizidi kitu chochote kile. Hiyo.
Inasemekana kwamba kuna sherehe itakuja kufanyika hapa Dar es Salaam. Ukipewa nafasi utaweza kwenda kuhudhuria?
Sasa nahudhuria nini? Kwenda pale kupata mateso, kwenda pale kuumia, kwenda pale kupandishwa pressure, kwenda pale kuzua maugomvi mengine ambayo hata siyataki kweli.
Wa kulaumiwa nani sasa?
Mwenye kosa ni mwanaume. Lawama zote zinaenda kwa Ally Kamwe. Ally Kamwe ndo mwenye makosa, mwenye makosa, mwenye makosa Ally Kamwe.
Da, pole sana. Da. Na pengine anaweza akashauriwa Ally Kamwe labda akuoe kama mke wa pili. Nadhani akikwambia hivyo wewe unaweza ukaishi kwa amani sasa.
Ndio maana nikakuita hapa Kubwa. Ujumbe wangu kwa Ally Kamwe, aniwe hata mke wa pili nitakubali, hata kama kanizalilisha nitakubali, nitakubali, maana mimi
Upo tayari kuolewa hata bure?
niko tayari, niko tayari.
Wazazi wako si wataona kama unajizalilisha?
Nimetukanwa sana na ndugu zangu, kina mjomba, kina shangazi wamenitenga kwa ajili ya Ally Kamwe, kwa sababu kutokana na ile niko mtandaoni sana, na maana napokea matusi makubwa sana. Hapa mtaani siishi kwa amani kwa sababu yake. Nimegombana na watu wangapi kwa sababu yake, na bado niko hapa mbele yenu tena, bado namuhitaji mimi.
Labda unaonaje uende ukazungumza labda na babake Ally Kamwe? Sasa anaweza akakufanyia labda mpango ukakutana na Ally Kamwe.
Siwezi nikazungumza na babake pasipokuwa mwanae kufanya maamuzi. Basi anijibu basi kama anitaki, anijibu.
Sasa akikujibu kwamba hakutaki, si ndio itakuwa mbaya zaidi?
Ani ajibu tu kwamba yuko tayari kunioa au aiza.
Akisema hayupo tayari?
Nishasema nakufa.
Bwana. Okay, basi ngoja tuangalie, pengine anaweza akafanya maamuzi akakuoa. Mimi nikutakie kila la heri. Pole sana.
Asante. Asante.
Na mtazamaji wa Kubwa Kuliko TZ, endelea kuwa pamoja nasi kwa ajili ya kupata habari mbalimbali zitakazoendelea kuhusiana na mapenzi ya Pamela lakini na Ally Kamwe. Nini kitaendelea? Nini kitajiri? Atamuoa kama mke wake wa pili au ndo imeishia hapo? Tutatoa taarifa zitakazoendelea. Asante sana.